Aha, tutakuwa na mwanamke wa shoka Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho Afrika na Mashariki.
Mama la mama.
Ehe, lakini pia leo tupo na Prince Amigo yuko hapa pia.
Wow. Eh.
Hawa wawili bwana wanakuja kuzungumza.
Mfalme huyu sasa amechukua mikoba ya mfalme na ndio mfalme aliyebaki kwenye mziki wa taarab.
Huyu ndo mfalme amechukua kile kiti. Makubwa.
Ndio maana yake alikuwa mtoto wa mfalme.
Jamani.
Mfalme mwenyewe hayupo sasa, yeye ndo kachukua kiti cha ufalme, maana mfalme hayupo kwenye huo mziki sasa.
Kwa hiyo haya bwana. Kwa pamoja na yote leo kuna wimbo mpya tunauzindua hapa kwenye UHONDO.
Eh. Bwana wacha bwana.
Ehe, lakini kama ilivyo kawaida story lazima tufahamu story mbili tatu.
Eh, ndio.
Hatujapiga story siku nyingi kidogo na Amigo Khadija Kopa, hatujapiga naye story siku nyingi.
Ndio, ndio. Ndio.
Tufahamu viwili vitatu alafu baadaye tutakuja kuzungumzia sasa ule wimbo.
Ndio.
Na ni kweli nataka kujua watu wanasema oh, tarabu imekufa, tarabu ishazikwa.
Ah, nani anasema maneno hayo?
Ndio tunataka tuyajue.
Nani anasema?
Watu wanaongea huko.
Kina nani? Nitajie. Nitajie mimi. Mimi sipendi mambo ya nani nani.
Sasa mbona kama umenyamaza?
Nitajie hao watu wanaosema nani anasema habari hiyo?
Sasa ngoja. Khadija Kopa yuko hapa, malkia wa mipasho.
Sasa kumbe na leo mfalme huyu, usiseme huyu, sema mfalme.
Huyu yuko hapa atatuambia.
Huyu nani?
Haya, Amigo yuko hapa atatuambia, sawa.
Ndio.
Lakini kwa wakati hebu kwanza tukajue mwanamke wa shoka Khadija bado hajafika, lakini atafika.
Sawa. Eh. Ndio.
Lakini mimi naamini Amigo mpaka hapa alipofikia kuna mwanamke ambaye anacheza sehemu ya maisha yake.
Roho yake.
Leo atakuja kutuambia yoyote yule anawezekana kama roho yake, na atatuambia mwanamke wa shoka ni nani.
Eh, waombaji.
Amigo, kwanza karibu.
Asante.
Amigo, mbona kama unatetemeka vipi?
Ah, asante. Kipupwe cha umu si masiara mwanangu.
Mufindi hiyo.
Eh, hatari baba, hatari kwa Makambako.
Hatari, balaa hiyo baba. Karibu sana bwana.
Bana, shukuru sana, shukuru sana, shukuru sana.
Lete story kwanza za siku.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi.
Maisha yanaendaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, familia iko vizuri na mambo mengine ndo kama unavyoona hapa, na familia yangu nyingine ya kipaji endelevu tupo.
Wacha we. Nimeona mambo mazuri.
Yeah.
Lakini hebu wakati huu tumpe thamani yake mwanamke wa shoka. Ni nani huyu?
Ah, wajua nishamzungumzia sana mamangu, lakini this time thamani ya mwanamke wa shoka inaenda kwa mke wangu.
Wow.
Jamani UHONDO.
Yeah, thamani ya mwanamke wa shoka this time
Ni kweli.
Mrs.
inakwenda kwa mke wangu.
Nani huyu?
Amigo.
Maana wewe nawe nasikia unaoaga wewe. Haya, huyu yupi?
Huo wivu. Acha hizo tabia, sipendi. Sirudie tena.
Mimi naoaga, mimi nilishaoa ndo huyo niko naye hadi sasa hivi.
Eh.
Uje kwa ukaacha acha.
Hiyo unaoaga manake nini?
Ah, hiyo ashapita, zilipendwa kama nyimbo ya Diamond hapo kwamba zilipendwa.
Kwa saizi una mmoja tu. Kwa una mmoja.
Ah, kwa hiyo unaoaga. Kwa hiyo unaoaga.
Nimeoa mke mmoja, sio naoaga, nimeoa mke mmoja tu.
Eh. Umwambie afute kauli ya kuoaga.
Haya, futa kauli kwa Sofia.
Nimefuta. Kwa saizi una mke mmoja.
Yeah.
Ndio huyo mwanamke wa shoka. Bi nani huyo?
Ndio Bi Habiba Amani Hussein mama.
Wow, Habiba.
Hebu nipe sifa za Bi Habiba mpaka leo hii akasimama kuwa ni mwanamke wa shoka.
Ana wivu sana lakini pia ni mvumilivu.
Kwa hiyo wivu unamfanya mtu awe mwanamke wa shoka?
Eh?
Yeah, kwa sababu gani? Unajua kuna wanawake wengine wanaweza kuwa na wivu afu mwisho wa siku maisha yaende vizuri ndani ya nyumba. Atalilia sana talaka.
Sema wewe naye jasiri.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anapitia vikwazo vingi sana kupitia mimi kutokana na kazi yangu ninayoifanya.
Sawa.
Unajua kutokana na kazi ya sanaa ina mitihani mingi. Kwa hiyo lazima mwanamke unayempata naye umuelewa.
Ndio.
Ushanifahamu sijui eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kila siku anapokea maneno mapya. Huyu ana mwanamke, huyu ana mwanamke Morogoro, ana mwanamke Dodoma, ana mwanamke Tanga, ana mwanamke Mwanza, ana mwanamke sijui Mbeya, unajua? Yaani zile zinakuwa rumors kibao zinamfikia katika masikio yake. So end of the time kwamba anachokifanya yeye ni kwamba tunagombana, lakini mwisho wa siku anasema sikuachi mume wangu. Nitakupenda tu. Unajua hizo zinapita kwa sababu nilikukuta katika music, so acha nibaki na wewe hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ananivumilia kwa vitu vingi, vituko vingi sana vinatokea. Unajua? Afu isitoshe, yani vile vingine vya yani vya kisanaa kunipiga.
Kipindi hicho uchapigwa na makofi. Eh, eh.
Inatokeaga mara moja moja, sio mahaba hayo.
Eh, lazima, najua mimi mazingira ya namna hiyo lazima upigwe.
Sasa bila muda mwingine kumchapa kibao kimoja unafikiri itakuwaje?
Eh, lazima upigwe, unapigika baba.
Piga hata kibao kimoja kidogo, mahaba yanaenda vizuri kidogo, uamke.
Sio kimoja.
Unajua ukishapigwa kibao kidogo na mwanamke kidogo una akili inakuamka.
Kuna mtu siku moja ananiambia Amigo alipigwa mpaka baba sirudi tena. Yako baba sirudi, mke wangu nisamehe. Ah, Amigo huyo.
Ah, hiyo sema sio hiyo baba, hiyo acha hiyo bwana.
Amigo anachezea makofi hivi.
Utanipata iPhone hiyo sio baba.
Kwa hiyo sasa baada ya mambo yote na maneno yote, mwisho siku anakuambia mume wangu sikuachi.
Na
Eh.
nitakupenda kwa sababu najua ni mitihani ipo. Unajua katika ndoa kuna vitu vingi vipo. Alafu isitoshe sisi bado ni vijana. Unajua mimi binafsi nataka nifanye hiki, yeye anataka afanye hiki. Lakini huenda kukaa kuna vitu vinapishana, vinasuguana pale katika yeye afanye hiki, mimi nifanye hiki. Huenda mimi nikalifanya likawa liko sahihi. Mfano kama sasa hivi niko na timu yangu hapa. Lakini anajua kabisa niko EFM, lakini hapo ana amani kwa sababu ana maneno mengi sana ambayo yanampitia katika masikio yake.
Analishwa.
Kwa hiyo Na jinsi ninavyojitahidi mimi kuweza kumhendo na kujaribu kumweka sawa katika mazingira yangu na jinsi vinavyotokea, mwisho wa siku napata picha nzuri ni kwamba ni mwanamke ambaye ananipenda sana, ila kuna vitu vinamuumiza nje.
Maskini.
So ni mwanamke wa shoka kwa sababu anapambana na vingi sana, mwisho wa siku mpaka anaisimamia ndoa yake, ahakikishe kwamba huyu namfuruku atoki. Yani hata nikisikia kaenda Dodoma, mimi najua huyu.
Wacha
Muulize Emira Solo atakwambia pale ukija.
atarudi tu nyumbani.
Yani anytime anapiga simu, ushaenda kwenye shop, umelala, unakula, unajua ziko hivyo. So
Haya bwana, hongera yako Bi Habiba, wewe ni mwanamke wa shoka. Ngoja nami nijifunze uvumilivu.
UHONDO.
Huyu mama aliyesifiwa kuwa ni mwanamke wa shoka, wivu wake ndio unafanya awe hivi mvumilivu. Kwenye upande wa jikoni vipi?
jikoni hatari hatari.
Hatari kivipi sasa?
Yani ni fundi kwenye kupika yani. Hata kuuliza mashemeji zake hapa anakwambia yenyewe akija nyumbani.
Wanakuwa wanaenda kula, huogopi?
Wanakujaga Saidi Safi, sio Kida Mauda, Musa, Emira, wote wanakuja nyumbani wanakula vizuri.
Au aogope nini sasa?
Sasa niogope nini?
Unaweza ukasifia chakula cha shemeji kama mtihani.
Asa mbona mimi nasifiaga chakula
Au ndo unaogopa itakuwa hauna.
cha mashemeji zangu wao kwao.
Mwenzangu.
Isije ikawa hauna.
Haya una inaga ushemeji? Ah, ile aslay hauna?
Mashemeji hao. Hauna.
Amna, sisi ni family, blood family unajua.
Kweli Chakula gani akipika huyu mama anakiwezea na unasema kweli mke wangu fundi?
Yaani ile safi. Yaani aisi yake nipikiaga ule wali wa nazi na maharage ya nazi.
Ndio. Ndio.
Yaani hapo swebe rafiki yangu.
Nakujua mimi eneo hilo. Amigo nakujua.
Yaani hapo utoki. Utatamani ule mpaka ule.
Wali maharage.
Unajua ile kula mpaka ule. Ukimaliza hapo kushushia na Pepsi yako, we tumbo juu na angalia TV.
Wali wa nazi na maharage. Nakumbuka mitanga kwa mzee kule. Ulikuwa unapumzika kule juu ukishashiba ule wali.
Alafu tunapumzika vizuri sasa tukishamaliza.
Kwa hiyo bwana, wali wa nazi mwenyewe na mchuzi wako na mchuzi ni maharage ya nazi.
Maharage ya nazi. Na
Hii haina samaki pembeni, haina mboga mboga pembeni, na kwa yenyewe plain.
inakuwepo na mboga mboga pembeni. Kwa mara nyingi huwa anapenda kuniwekea mboga ya mchicha au matembele. Aidha kuna kuwa labda na samaki wale kukaangwa. Wajue kama kinogesho ile.
Wacha we.
Yaani hapo full mzuka, yani full shangwe stoki hapo. Yaani hapo siwazi chochote zaidi ya kula, niangalie TV nipate usingizi nilale. Nikiamka nikute kingine kizuri kimepikwa zaidi ya kile.
Wacha we.
Naam.
Wewe mwenyewe vipi jikoni? Uko vizuri ama ndo mke tu?
Na sikudanganya, bamuiza hata Swebe atakwambia. Sijui hata kupika.
Hata chai.
Hata kuchemsha chai sijui.
Kwa hiyo ina maana wewe,
Ndio maana nimeoa ili mradi vitu vingine viniepuke.
kwa hiyo mfano mama hivi akisafiri, wewe unafanyaje kwenye mambo ya mapishi?
Naenda kwa mamangu makumbusho kwa Mwanamisa Sumani binti Ulate. Ndakula kule.
Anarudisha mpira kwa kipa tena.
Na kwa mamangu naenda kula.
Lakini mwenyewe jikoni hapana.
Mimi sijui kupika chochote. Sasa niongope ili iweje? Wakati mwenyewe najijua sijui lolote. Yaani jishauri hapa, mimi najua kupika mayai chipsi. Haya siku ndo sasa ndo limenigalambukia nimeitwa sasa. Ya baba tupikie ulichotangaza EFM pale. Maana ulikuwa unajishaua na Sofia na Swebe. Haya tupikie. Napika vipi?
Maana tena ndio sio hivyo. Ushamkorofisha tena ulibia na wivu wake alokuwa nao tena akususia jiko. Pika leo.
Ya pika sasa umejitamba tamba kwenye UHONDO, apika.
Si umetamba? Na ninavyomjua anaweza akakupigia simu sasa hivi.
Na hapa message inaingia kwake.
Anapiga simu kila wakati.
Anapiga Habiba. Habiba ana subira. Habiba anavyomjua hanaga subira, anaweza akapiga simu sasa hivi.
Sasa atapata ugonjwa wa moyo na vidonda vya tumbo namna hiyo.
Wewe unasema hivyo unamaanisha nini?
Yaani Habiba anapata ugonjwa wa tumbo.
Kashazoea kwenye pressure eti ana pressure.
Sawa bwana.
UHONDO.
Mimi naitwa Sofia Amani, nipo na rais wa wanaume hapa Swebe Santana, kwenye mashine yupo RDJ Koni. Lakini mkazi wa Kigamboni bwana, kesho ndio kesho unaambiwa tunakuja huko timu nzima ya UHONDO.
Yeah.
Swebe Santana atakuwepo huko, RDJ Koni, mimi mwenyewe, Asha Manga, Lea Chambo, Dina Marios, tutakuwa wengi huko tukihakikisha tunakupa UHONDO kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Shughuli nzima tutaianza saa 3 na itakapofika saa 6 sasa ndo tutakuwa live kupitia namba yako ya bahati EFM 88.9 kule Tanga, 91.3 kule Mwanza, 93.7 EFM Dar es Salaam na Pwani, pamoja na kule Mtwara 103.3 kule Mbeya. Basi ndio kesho mambo yatakuwa ni UHONDO tu, mkazi wa Kigamboni pale Machava, usikose kuanzia saa 3 asubuhi.
UHONDO.
Haya, Amigo, hebu unaturarue kwanza hapa.
Naam.
Unataka kumrarua nani, kina nani? Naamini kuna vitu vinakukwaza, hebu rarua.
Mi bwana, katika kurarua kwangu leo mi nawararua watu ambao hawana kazi za kufanya.
Hey.
Unajua kwa nini hawana kazi za kufanya? Kwa sababu how come Mtu we kila kukicha unadili na mume wa mtu au mke wa mtu kumwambia vitu vya kipumbavu kuhusu mkewe au mumewe. Unajua eh?
Eh.
Sasa inafika hatua we kwako huko mambo yanakwenda vizuri, lakini kwa wenzio huku moto umewaka. Sasa hawa watu wamejazana, unajua watu wazima wako wadogo, yaani wako wa kila lika ambao wanafanya hivi vitu. Kwa sababu naongea hiki kitu kwa sababu kinatokea katika ndoa yangu. Siwezi kurarua kitu ambacho hakinitokei.
Na inaonekana mkeo anapewa maneno sana.
Umeona eh? Kwa hiyo sio yeye tu, hata mi baadhi sometimes nasikia maneno mengi, lakini mimi kwa sababu ni mtu ambaye si wa kufuatilia vitu, kwa sababu natambua, afu nishakuwa muhenga sasa kwenye ndoa. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine navitambua vitu ambavyo vinanikuta mimi, hata nikisikia naachana navyo. Lakini sasa inafika hatua yale maneno yanapokuwa yanazidi, alafu sasa mwisho wa siku unakuja kujua, unakuja kutambua ni wale wanaokuzunguka. Tena watu wengine watu wazima, yani unafikiria huyu kweli anaweza kuongea kitu kama hiki. Na uzuri bwana, mkishakuwa kwenye mapenzi, kwenye ndoa bwana, sikufichi, mkeo hakufichi, mume hakufichi. Mimi nitakwambia tu Kida Mauda ndo mbea wako, Emera ndo mnafiki kwako. Yaani mke atakwambia au mume atasema tu kwamba bana, Mama Mishi, Amina wifi yako ndio mbaya kwako, labda dada Husna ndo mbaya kwako, iko hivyo. Sasa hawa watu mimi nawaambia tu kama hawana kazi za kufanya, bora hata watafute kazi za kufanya.
Hiyo ni ajira hiyo, wamejiajiri. Wewe unaona kuna hawa kama hawana kazi, wenyewe ndo kazi yao hiyo. Kuhamisha maneno, anachukua hapa anapeleka huko, anatoa huko anapeleka hapa. Anagombanisha watu. Anaitwa fitna tudajaja. Hao watu hao. Fitna tudajaja.
Ah, bwana Koni, hebu niwekee tiba ya mapenzi mie. Watu na mahaba yao, wao unaenda kuingilia manake nini?
Tari sana hao. Sikutana nao.
Watu na mahaba yao, watu
Fitna.
Rais wa wanaume.
wameshapendana, eh? Wewe unaenda kuingilia mapenzi ya watu inahusu nini?
Ili iweje?
Eh? Unaenda kumfuata mke wa Amigo. Bwana wewe Amigo ana mwanamke Dodoma, Tabora, ili iweje?
Ala. Sura kama umefanyiwa tambiko bwana.
Eh? Ili iweje? Alafu akishajua alafu inakuwaje? Akiachika kwamba utaolewa wewe au vipi?
Eh?
Mbona vitu vingine haviji?
Alafu sasa uzuri sasa, bora hata angesema mwanamke mwenzie janaume,
Sasa
Ah, mwanaume unamtaka nini
tena lina midevu yake
bonge la baba.
Amigo?
linakwenda linamwambia mwanamke, sasa nategemea nishamwacha mke wangu nitakuja kukuoa wewe swebe.
Bonge la baba.
Yaani jitu zima lina hata akili, yani alifikirii, yani unajua?
Bora hata mwanamke.
Je, hilo.
Yaani chizi kabisa.
Hebu waimbie kidogo, waimbie kidogo tiba ya mapenzi, waimbie kidogo hapa.
Fitna tu dada.
Wape wape wape. Ah ah. Mama.
Tuimbie kidogo bwana, tufurahi.
Eti kisa
Aya.
najisikia nikiwa naye, tena nawaringia, nashukwa na yeye. Ati nilijua tuisingia hapo UHONDO. I say Chidi, Chidi, Chidi boy, Chidi master Chidi boy. Nimepona maradhi yangu kwa hii tiba maridhawa, zimeondoka kero zangu, viungo nachuliwa. Oh, nimepona maradhi yangu kwa hii tiba maridhawa, zimeondoka kero zangu, viungo nachuliwa, na zila vyema zangu kwa burudani ninazopewa.
Wow.
Waya!
Huyu ndiye daktari wangu, nachoumwa natibiwa, na zila vyema zangu kwa burudani ninazopewa.
Wapi mama Habiba? Kula baba, kula baba, kula kwa mrija.
Oh, huyu ndiye daktari wangu, nachoumwa natibiwa,
Oh, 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 oh.
Hapo sasa.
katuliza akili yangu maisha na naongokewa na nyewa wabaya wangu ni bora mngetulia, katuliza gogo akili yangu maisha no naongokewa na nyewa wabaya wangu ni bora mngetulia.
Mama.
UHONDO!
Mimi naitwa Sofia Amani, nipo na rais wa wanaume hapa Swebe Santana, kwenye mashine yupo RDJ Koni. Bi Khadija Kopa ndo ameingia sasa hivi.
Ah,
Sijui amechelewa wapi huyu malkia wa mipango.
Na mambo mengi, mimi mtu mzima hivyo.
Malkia. Eh.
UHONDO una mambo mengi.
Na mambo mengi kama unga ngano.
Aya.
Chapati niko, mandazi niko, keki nimo, kila pahali.
Wacha wewe.
Ai, ai, ai.
Nasikia hivyo.
Kababu katlesi kababa chinjido na kababu.
Kabisa. Mie chumvi huwa sitajiki tu, lakini kwenye chakula ninahitajika.
Ndio, ndio. Eh.
Ndio hiyo.
Na we maji wakikukosa kwenye kunywa watakupata kwenye kuoga.
Kabisa kabisa, au hata kuna miguu.
Ndio maana yake. Eh, ndio.
Tumeshazungumza sana kuhusiana na watoto, lakini leo Bi Khadija ni mama wa zamani, najua kuna malezi. Basi tuanze na yeye atuambie vile ambavyo malezi, atupe tu kitu chochote kuhusiana na malezi ya watoto, tujifunze, tufahamu utofauti wa walezi wa sasa na wa zamani. Bi Khadija, tupe maneno mazuri kuhusiana na masuala ya watoto.
Kwa kusema ukweli, zamani walezi tulikuwa watu wote ni walezi, watu wazima wote ni walezi wa watoto wote, maana kila mtoto alikuwa ni mwanao, jinsi watu wazee walivyokuwa wamejiwekea.
Ndio, ndio. Eh.
Maana unaweza ukagombwa na jirani na mtu kwanza, kwa watu walikuwa na mapenzi, wana umoja, wana ushirikiano mkubwa zaidi. Unaweza ukagombwa na mtu yoyote, hata mpita njia akakugomba akakuchapa kwa kosa, na wazee wako wasiweze kufanya chochote, na wazee wako wakasema lete fimbo ni mwengeze nimtandike.
Ndio.
Unaona vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watoto wetu wa sasa hivi hawa, ukimkamata tu, ukimgomba tu anaweza kwenda kusema kwa kama umempiga. Na wazee waliokuwa sasa hivi, hawa wazee waliozaa sasa hivi wanajifanya wao ndio wana uchungu zaidi kuliko wazee wa zamani.
Hawana subira.
Na hawana subira, hawana chochote. Wakifika anaweza kukushambulia, akakutukana, akakudhalilisha, kaonekana wewe huna maana.
Eh. Eh. Eh.
Wakati hawa watoto wote ni watoto wa watu wa mwanamke na mwanamme,
Mmoja.
Ndio.
mwanamke na mwanamme ni mimi na mwingine na mwingine na mwingine. Ulezi wa watoto wa kulelewa na watu wengi ni mzuri zaidi kuliko ulezi wa kumlea mwenyewe peke yako.
Ndio.
Wakati mwingine mtoto wako mwenyewe anaweza kukushinda, lakini watu wengine wanaweza akaweza akamfanyia yule mtoto mpaka akawezekana.
Eh.
Kwa hiyo sasa ulezi wa zamani tulikuwa tunashirikiana, ulezi wa sasa hamna kushirikiana. Wewe mwenyewe unaogopa kumwambia kitu mtoto. Na kwa sababu mtoto mazingira yale keshazoea, kwa akaenda kumwambia kitu mama yake, wazee wake wanaenda kutukana, hata yeye mtoto mwenyewe anaweza kukutukana.
Ah, asubuhi.
Na utu uzima wako.
Mbona hawa kutukana watu wazima wapo wengi sana. Wanaotukana watoto, wanaotukana watu wazima wapo wengi, na kisa kidogo tu. Mwambie we, hebu fanya hivi hapo, vaa vizuri. Basi ah.
Maana mimi kesi kama hizo nishazipata. Mimi mtoto wa jirani wakati mwanangu mdogo alikwenda alichukua kitu cha kuchezea cha mwanangu. Basi bibi yangu akamwambia, mrudishie mwenzio sijui na nini. Nitakuchapa usimpige mwenzio. Ngoja ngoja nikutie pilipili. Akachukua ile nyanya chungu.
Mm.
Vile nitakutia pilipili mimi kama hujampa mwenzio. Mtoto kaenda kwao akasema yule bibi kanitia pilipili. Ugomvi ukawa mkubwa mpaka polisi.
Du.
Mimi nikaenda polisi nikaambia yule, kwa sababu mtu mzima mimi nakuja mie, labda mtoto labda kaathirika wapi au pilipili katoa.
Eh.
Maana ukimtia mtoto pilipili lazima ataathirika.
Lazima.
Polisi katika kufanya uchunguzi wakaona hakuna chochote, haya ni mambo ya kitoto, watu wakahadithia na vile. Kesi ikaishia hivyo. Lakini sasa kama watu wengine, si mnaweza mkapigana, gombana.
Ah, sana asubuhi tu.
Kwa hiyo sasa ulezi wa sasa hivi na ulezi wa zamani, zamani tulikuwa na ulezi mwepesi, sababu unajua mtoto wako atalelewa kila upande, shule analelewa, njiani analelewa na kila pala. Alafu sasa hivi wazee wengi wameharibika, nani zao hulka zimeharibika. Mtoto wa mwenzio anamuona kama mwanamke, alikuwa mtoto mdogo wa kike anamuona mkewe, mtoto mdogo wa kiume anamuona mumewe. Yaani mtoto wa kiume mtu unamwachia mwanao, unajua labda wanadamu wenzio njiani watamlinda, watamvukisha barabara, lakini kumbe ndo wabaya wenyewe. Anza kamchukua akambaka. Yaani ulezi umekuwa huko katika hali ngumu sana, tofauti na mitihani mikubwa tofauti na zamani.
Mitihani, mitihani, mitihani.
Vile vile walimu wa shule walikuwa wako vizuri sana kwa watoto, wana imani, wanawasimamia.
Mitihani.
Lakini sasa hivi utasikia mtoto kabakwa na mwalimu, mtoto sijui mwalimu kampiga mpaka kazimia, mtoto sijui kafanyaje. Kukaa unamkanya mtoto, lakini kibinadamu unamkanya kama mwanao uliyemzaa. Mwanao uliyemzaa wakati mwingine huwezi kumpiga mpaka akafa. Ingawa japo wapo wazee wanapiga watoto wao mpaka wanakufa, mtu anamchoma moto mwanawe. Hata sielewi, sijui nafsi zetu zimeingia kalbikasi, sijui ndo usasa, sijui ndo digitali, sijui wanasema, sijui ndo utandawazi, hata sielewi, manake mambo yamekuwa Tofauti.
Hata sijui.
Mambo yamekuwa shaghala baghala.
Tafrani.
Mtihani umeingia, lakini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah, na atatupa vizazi vilivyo na heri vya kutufaa sisi na
Amina inshallah.
Na wengine kabisa.
wengine. Waswahili walikuwa wanasema kulea mimba si kazi, kazi kulea mwana.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Unapomwombea dua mwanao, wamwombea Mwenyezi Mungu, mwanangu ampe kheri na salama na watoto wa wenzangu.
Ndio.
Asante sana. Basi hiyo ilikuwa ni Mbeleko, tumezungumza kidogo inahusiana na watoto.
UHONDO.
Wewe ndugu wa imani, nikikosa uniambie, au sio uwanjani kisha ngoma tusabae. Wewe ndugu wa imani, nikikosa uniambie, usiwe uwanjani kisha ngoma tusabae. Ni wachache katika dunia wenye moyo kama wangu, japo mengi ninayasikia, kununa si kipaji changu, sijui kumchukia mtoto wa mwanamke mwenzangu, na mie uzazi na ujua, sikubali watoto wangu nimezaa. Mwanangu ukisikia neno uniulize.
Usiseme kwa watu.
Mwanangu ukisikia neno oh,
Niulize.
Uniulize, usiseme kwa watu.
Usiseme.
Uniulize, uniulize, usiseme kwa watu.
Usiseme kwa watu.
Mwanangu ukisikia neno
Ndio.
Niulize, uniulize, usiseme
uniulize.
Usiseme kwa watu.
kwa watu.
Ai!
Ah. Jamani, kazi nzuri sana ikiwa imezinduliwa leo kwa mara ya kwanza Uhondoni hapa.
Safi kabisa.
Mama wa hiari eh?
Naam.
Mama wa Hiari ndio jina la wimbo.
Mafundi wamesimama.
Makofi tafadhali. Mama wa Hiari. Hongereni bana.
Asante sana.
Asante.
Jamani, kazi nzuri, mafundi wawili wamesimama vizuri hapa, Bibi Khadija Kopa, malkia huyo wa mipasho Afrika na Mashariki.
Ndio, ndio, ndio.
Na dunia nzima, Marekani hakuna,
Dunia.
Hakuna
Ugiriki hakuna, ndo mimi Tanzania.
Asante. Lakini pia yuko Amigo hapa, mfalme mwenyewe.
mfalme.
Watu mafundi wamekutana na kitu umekisikia Swebe.
Ndio, ndio, ndio.
Mama wa hiari.
Mama wa Hiari.
Kwanza ujumbe umekamilika, maneno yamekamilika, lakini kabla hatuja kwenye mazungumzo, mimi naamini wimbo umeusikia na umeupokea.
UHONDO.
Huu wimbo umefanyika na bendi gani? Ogopa Kopa, Jahazi? Maana hapa naiona Ogopa Kopa, hapa naona Jahazi.
Ya, hii ni project ambayo ni ya kwangu mimi kama solo artist.
Huwa tunajisemea zingzong.
Lakini ni Zingzong, lakini ni albamu ambayo tayari ilikuwa muda mrefu sana nilishaongea na mama Khadija Kopa. Yaani nilianza muda mrefu sana kumwambia, kani kila siku kana kama vile huyu sasa ananichezea mapicha picha.
Ana mingi huyu.
Lakini sasa ilipofika sasa ehe.
Muda ulipofika, maana kila jambo lina muda wake ujue.
Na pia aliona kama masiara hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ndo mama akakubali. Na isitoshe ndo yeye ndo mwenye mziki wake, ukiangalia kwa wanawake ndo malkia wa mipasho dunia nzima.
Dunia nzima.
Marekani hakuna anaimba taarabu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo malkia wa mipasho dunia nzima.
Ndio, ndio.
Nikaangalia ni nani sasa hivi ambaye anaweza akanisaidia mimi kama mwanae nikafikia nafasi yangu, nirudi katika piki ambayo watu wanasema sijui iko hivi na hivi. Nikaangalia kwamba mamangu ana uwezo wa kunisimamisha mimi. Yaani sikutaka kufikiria chochote, ila nilikuwa na uhakika Khadija Kopa atanirudisha katika nafasi nzuri katika taarabu.
Ndio, ndio. Umerudi baba, baba umerudi.
Umerudi baba.
Kwa hiyo nikaamua nimchukue mama yangu nikafanya naye kitu, lakini ikawa tofauti na idea za watu wengine wanavyofikiria.
Kwa nini? Kwa nini?
Ndio maana unaona ikawa watu wako attention wajui kitaimbwa nini, lakini kilichoimbwa mimi naamini kwamba watu watasema we are very creative katika kitu cha kufanya,
Okay. Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Yeah, mpaka umeongea Kiingereza amigo, umemaanisha baba umerudi.
wabunifu yani. Yeah. Itakuwa kitu kizuri sana.
Kusisitiza baba.
Yaani kusisitiza, yani kama DSTV hivi.
Hiyo ni kusisitiza baba.
Kwa hiyo tukafanya hichi kitu. Na mlikuwa mnaniuliza nini mamangu?
Kwa nini ni mama wa hiari?
Unajua washaimba sana watu mama mama, mamangu, mama fulani, mama fulani. Lakini nilichoangalia mimi, unajua nikamwangalia Khadija Kopa, nikamwangalia huyu ni mama wa watoto wengi sana. Alafu mbona yani yeye ndio hiyo mbeleko.
Ndio ile mbeleko.
Yani mbona malezi yake ni mazuri. Umsikii mtu, mimi sikia kumsikia mtu anamwongelea vibaya Khadija Omar Kopa.
Na mara nyingi mama wa hiari huwa hawana bahati tu ya kutajwa.
Ehe.
Lakini kuna mama wa hiari ambao wanafanya vizuri mpaka na kuna mama wa kambo wengine wanafanya vizuri.
Tutarudi. Bi Khadija, tulikuwa tuna mazungumzo pale kuhusiana na mama wa hiari na ukaniambia kwamba mama wa hiari wengi hawathaminiki lakini wapo kama vile mama wa kambo. Tulikuwa hatujamalizia pale.
Kuna mama wa hiari ambao wanaishi vizuri na watoto wao wa hiari. Mtu huwezi kuuliza kama yule ni mamake mzazi.
Na mama wa kambo vile vile kuna bahati mbaya tu ya kwamba mama kambo simama, lakini kuna mama wa kambo amewalea watoto mpaka wamekuwa wakubwa, mpaka watoto wamewasomesha, mpaka imefika wakati baba yao amefariki, yule mama wale watoto hawataki aondoke pale, mpaka naye anafia pale pale
Mhm. Mm.
Mm.
kutokana na malezi mazuri na mambo mazuri anawafanya. Ila kuna ile bahati mbaya akiharibu mmoja mambo yanakuwa mabaya, lakini
Yeah.
Mm.
kuna mama wa kambo wazuri, kuna mama wa hiari wazuri, wanaishi na watu vizuri, na wakati mwingine kuliko mamako mzazi. Kuna mama wazazi wengine, mtoto anatafuta mama wa hiari, mama mzazi hana huba nzuri na mtoto wake.
Eh. Mm.
Mm.
Wako mama kama wao, wako mpaka mtoto anatafuta mama hiari, lakini sio Amigo.
Mama mzazi kauzu. Wapo
Amigo mama yake ana mapenzi naye na nini.
sana sana.
Maana msije mkasema oh, Jacob akasema mama yake Amigo hampendi mwanae. Hapana, ana mapenzi
Eh.
Eh.
yake, na ndio maana akasema mama yangu, akamuomba mama yangu, nimepata mama hiari, mama njoo nione, kwa
Mm.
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 sababu huyu ni ndugu yako, kwa hiyo mimi ni mtoto wenu.
Eh. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna mama wa hiari wazuri na mama wa kambo wazuri.
Nimemsikia.
Kwa hiyo na hii idea mama hiari, wengi wanaimba mama tu, mama wanamsifia
Yeah.
Mm, mm.
mama, lakini hajaimba mama hiari. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho
Ndio, ni kitu kizuri sana. Okay. Mmeshawahi kufanya kolabo hivi na Amigo au hii ndio mara ya kwanza?
Mimi sijawahi, ndo mara ya kwanza, lakini siku nyingi kama alivyosema mwenyewe miaka mingi ananiambia ushafika hata mwaka.
Mm.
Mama na kitu changu, mama na kitu changu.
Yaani namtafuta muda sana.
Mama nimekuwa mwisho na nikimwona namuitikia.
Mara mwisho nakumbuka tulikuwa kwenye basi tunaelekea Nairobi.
Namuitikia.
Haya bwana, Mama Mbona Vijibweni anasema wimbo pambe ameuelewa sana.
Asante sana.
Ehe, mama wa hiari ni UHONDO Rajabu Kiboma kutoka kule Kiwangwa Pwani, naye ameuelewa sana.
Asante.
Anasema mama wa hiari haupoi, wimbo mzuri sana. Huyu ni Darsudi Furniture kutoka pale Bunju B, ameupenda sana.
Darsudi.
Razaki mtoto wa Kigamboni anasema wimbo mtamu sana, wapo juu kama jaji namba 1, anasema amepitisha yeye.
Papa Sudi Kiembe wa pande za Magomeni pale anasema
Asante.
Razaki mvuto 100 kwa 100.
Kuna Fizi Mvuto, kuna Razaki, kuna Fizi Alawi, kuna
Na Razaki mvuto.
Kuna Zamiri,
Zamiri, au mapacha hao.
Bwana, hongereni sana. Hongereni zimetoka kwa Papa Sudi Kiembe kutoka pale Magomeni, anasema amesikia kazi nzuri, anasema hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Shukrani sana.
haya, anasema anaomba Malkia Khadija Kopa niimbie Y2K au wrong number, japo kwa ufupi tu roho yake itulie.
Bye.
Shabiki wako huyu nambari 1 anatoka tangu kule kutoka Muheza, hebu muimbie kidogo.
Aya. Y2K ndo mimi kiboko mnanijua. Nahangaisha wasomi, doctors na engineer, kompyuta hazikoromi, tuli zimefyata mkia. Basi wewewe msaga nami, basi wewewe unarukia rukia.
Mm.
Asante.
Y2K
Huyo manjonjo.
Janja
manjojo manjojo
manjo
Jojo.
ndio nayotambia mie.
ndio tunayotambia sie.
Ebane. Ebane.
Bi Hadija huyo anakuambia Y2K.
Mama Wayari, asante kwa hii.
Asante.
Haya, Balozi Hafidh Alawi Mvuto superstar wa Kigamboni anasema jina lake Ebi Futosha. Kazi nzuri sana, mmetupa jisongi la kutunzia mama zetu wa hiari mashughulini.
Asante.
Sijui DJ anasema sijui DJ wake tarehe 2 atakuwa nalo hili jisongi.
Ajitahidi atakuwa nalo tu.
Labda Sofia niwasaidie jinsi ya kuipata.
Anawaza kwa sauti.
Kesho nadhani itakuwa released rasmi kupitia Boomplay Music. Hii nyimbo ndio itakuwa kesho rasmi, wakipakua katika app ya Boomplay Music
Aha.
Eh.
Utaipata.
wataipata hii nyimbo.
Kwa hiyo DJ wake atakuwa nayo.
Na sio zangu mimi tu, hata za Khadija Omar Kopa, nyimbo kazi zake zote sasa hivi ziko Boomplay Music. Kwa hiyo first watu wa kwanza kabisa kupata itakuwa ni kesho, ndio inaanza kuachiwa na hiyo kampuni.
Ah.
Bi Hadija, lakini watu wanasema kwamba taarabu imeshuka sana. Wewe ni mwimbaji wa muda mrefu.
Tuloshuka sisi sio tarabu.
Kwa nini?
Tarabu haishuki.
Ah.
Tarabu kila siku ikiimbwa bado ni nzuri. Na ndio maana watu watumia mashughulini na kwenye shughuli zao na kwenye matamasha yao na kila kitu lazima ipigwe.
Mm.
Haikosi. Tunoshuka sisi wasanii. Sio wasanii wenyewe hatujitambui nadhani. Wengi wao hawajitambui. Na hasa waimbaji wa taarabu. Sijui kwa sababu gani wanasubiri mpaka watambulishwe, wanasubiri mpaka wapromotiwe.
Mm.
Lakini wakisubiri hivyo watapata tabu sana.
Ndio, ndio.
Lazima ujishughulishe mwenyewe.
Mm.
Toa kitu upate kitu. Toa pesa usimame.
We.
Sisi wengine wenzao tumetambulishwa, majina yetu yakasimama, lakini kama bila ya kujisimamia na mimi mwenyewe mpaka leo ningekuwa sipo, ningekuwa nishapotea.
Eh. We, kweli. Kweli.
Na wenzangu ambao nilitambulishwa nao wapo, lakini wamepotea.
Okay.
Swali.
Mwanamke nyenye ndio mshono unapokaa.
Eh?
Makalio majaliwa.
Makalio majaliwa, kama una nyonyo mshahara utakaje hapo?
Au kai.
Tambarare.
Lakini kama huna shepu utashona hata.
Kama una shepu ya Kichina si hapo utabarika pa. Hauna mtu utatia sponji. Sponji likitoka.
Haya bwana, ni saa 8:49 tupo hapa Uhondoni kuelekea 9 kamili za alasiri. Hii hakuna mwenye mji wake hii eh? Hakuna mwenye mwanamke jeuri mwibie mumewe.
Aya, lakini tuligeuze kama mwanamke jeuri.
Haya, mimi naitwa Sofia Amani, nipo na rais wa wanaume Swebe Santana. Kwenye mashine yupo RDJ Koni, tupo na Bi Khadija hapa, tupo na Amigo. Ngoja tuingie mtaani hapa, kuna maswali hapa ya kufunguka.
Ya.
Wanyamala B. Ningependa kumuuliza swali Amigo. Nimemjua Amigo kupitia Jahazi. Ikiwa kama kiongozi wa Jahazi, baada ya Jahazi kuvunjika, alisema Jahazi ipo na itaendelea kama zamani. Swali ninalotaka kumuuliza, ikiwa kama Jahazi bado lipo, mbona kimya bado kirefu sana na hatujaona kitu chochote kinachoendelea? Kwa hiyo tungependa kujua kama wananchi mmekwamia wapi na mpo kimya.
Haya.
Sumari huo.
Nijibu.
Mechoma kote kote.
Ndio maana yake.
Hilo kwanza sitoruhusiwa kulijibu kwa muda huu kwa sababu sasa hivi nimekuja kwa ajili ya project yangu mimi kama mimi. Sitoweza kuliongelea hilo kwa sababu naamini uongozi upo wa Jahazi Modern Taarabu.
Ndo meneja akakataa.
Upo.
Kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho hakihusiani na Kipaji Endelevu Entertainment. Kwa hiyo hilo washabiki watambue tu kama bendi yao Jahazi ipo na inafanya kazi, na leo Kigamboni CCM pale itakuwepo. Lakini maswali mimi ningependa zaidi waniulize kuhusu hii albamu yangu ya mimi kama mimi, ambayo pia ndani yake kuna mama yangu Khadija Omar Kopa. Ya, hicho ndo kitu kizuri ambacho nategemea washabiki waniulize.
Haya.
Kwa fundi Magoma mti pesa. Swali langu kwa dada yetu Khadija Kopa, msanii wetu, iliko hivi: baada ya kipindi kirefu cha kufiwa na mume wake, je, ana mtu sasa hivi mwingine ambaye anasaidiana na maisha au anayehusika katika masuala yote ya huduma kama alivyokuwa anapata kwa
Nilikuwa ninalitegemea hilo swali, maana kila ninapokwenda kila siku lazima niulize swali hili. Jamani, sina mume, kama baba zenu hapo waje wanioe tu.
Lakini wawe na mipango, sio ile alimradi baba kaja haya ana
Na mipango iwepo. Sina mume babangu. Kama babako hana mke basi mwambie akaribie. Mipango ikiwepo kusaidiana aka. Sina matatizo.
Sio baba wakuja kulala sebuleni, lakini maana kuna baba mingine sasa hivi nataka kulala tu sebuleni, anaamka anakula analala.
Sitaki. Aka mambo ya kulala wakati huo sio wakati wa kulala sebuleni.
Sio baba huyo, hatutaki.
Juma, anatokea Mbagala rangi tatu. Napenda kumuuliza swali ya Khadija Kopa akiwa kama malaika wa mipasho Tanzania na sasa hivi yupo Ogopa Kopa. Je, vipi kuhusu Toti au haupo? Maanake ni kikundi ambacho kilikutambulisha katika tasnia ya mziki wa taarabu. Vile vile una mpango gani wa kuwasaidia wasanii chipkizi hasa wa taarabu wa kike, hata kama wapo ni wako wachache, lakini hawasikiki? Kwa upande wako.
Mwanangu mimi niko Toti, Toti ni ajira yangu. Nimetoka Zanzibar nimekuja hapo kwa ajili ya TOT. TOT ni ajira yangu na kazi yake mnaijua. TOT na kazi yake maalum. Lakini Ogopa Kopa iko kama kawaida, ni bendi yangu, na ukihitaji kunikodi kwa Ogopa Kopa nakuja, ukikodi Toti utaniona. Niko kama chumvi nasema kila pahali. Upo. Alafu na jengine hilo umeniambia nini?
Ngoja
Kuwasaidia chipkizi wa kike yani.
Kila mtu chipukizi gani unataka kusaidiwa sasa hivi ambao unasema wewe wapo lakini hawasikiki? Hao unaoona wapo hawasikiki, hawahitaji kusaidiwa mamangu. Wao masuperstar kuliko mie. Hawaambiliki wala hawashikiki. Wanaohitaji kusaidiwa wananipigia simu na ninawapa msaada nilokuwa nao, nisiokuwa na uwezo nao, nawaambia hichi fanya hichi, fanya hichi. Lakini hao unasema wapo waimbaji lakini hawasikiki, hawahitaji kusaidiwa. Hao masuperstar hao wasanii wetu, akishatoka nyimbo moja akishajulikana yeye superstar kuliko mimi.
Zimefika salamu.
Shabani Gaddafi, natokea Bagamoyo Mlingotini. Napenda kuuliza swali kwa Amigos. Tunaona baadhi wasanii wa kiume wa taarabu wanafanikiwa wakiimba taarabu bila kikundi, yaani akiwa anaimba mwenyewe anafanikiwa, lakini kwa upande wa wasichana ni tofauti, hawafanikiwi. Kwa hiyo tungependa tujue ni sababu zipi zinawafanya wasifanikiwe, ni kwamba wanauoga au
Hilo swali ulizo nani?
Wewe kama huwezi kulijibu sema ni wajibu.
wewe si ndo Amigo?
Hebu mama lijibu wewe kwanza.
Hawapendi kujishughulisha.
Na ndio maana hawafanikiwi. Mimi wanavyoniona nimesimamishwa na TOT ndio ilonitangaza. Lakini TOT ikafika wakati hawafanyi burudani kwenye kumbi, wanafanya kazi maalum. Nimejisimamia mwenyewe kutengeneza nyimbo, kusimama, kulipa pesa huku, kulipa huku, nikawalipa wapigaji japo kiasi kidogo, nikawalipa waitikiaji, nyimbo zangu bado zinarindima mpaka leo. Na kesho kutwa ninatoa wigi linawasha.
Ndio maana kuna nyimbo yake inaitwa Lady with Confidence.
Ligi linawasha.
Hawapendi kutumia kitu ili wapate kitu, wanataka washughulikiwe tu. Hakuna mtu wa kushughulikia bila kumshughulisha baba.
Asante.
Ndio, na wigi linawasha inakuja. Kaeni tayari.
Amigo, huu wimbo ambao umeutoa peke yako umerekodi wapi? Nani alikuwa mtunzi? Hebu tujue hapo.
Mtunzi ni kijana mmoja hivi ambaye Mwenyezi Mungu amembariki, maandishi yake yanakuwa na baraka kubwa sana pindi anapoandika nyimbo yake, anaitwa Hemedi Omari. Ni mwanamuziki ambaye ametunga nyimbo karibu nyimbo
Aliyetunga Mama Nipe Radhi.
Okay.
ambazo zimehit za mama mama, yeye ndo ameweza kuzitunga.
Hata hii Mama Hiari katunga yeye.
Na yeye ndo mtunzi wa hii nyimbo wa Mama Hiari.
Okay.
Ni mfanyakazi wa Toti Bendi na vile vile ni pia ni mtoto wa mama pia kwa upande fulani, ambaye pia naye muda mwingine anakuwepo na Ogopa Kopa kwa ajili ya misaada miwili mitatu. Na producer ni Enrico kutoka Soundcrafters Temeke pale. Na Kipaji Endelevu Entertainment imeweza kusimama kupitia mkurugenzi Asad Mwinyi, mkurugenzi mipango Bwana Saidi Safi pamoja na mkurugenzi msaidizi Bwana Musaruni, meneja Kidagaa Kida Mauda Fundi, assistant manager Madolali, bila kumsahau Mr.
Chini ya meneja mtoto. Ya, hongera baba. Hongereni wanangu. Hongereni. Kabisa kabisa.
Chief Vice mimi naweza kusema sasa yeye ndo anakuwa kama rais wa timu Kipaji Endelevu, Emira Solo Director, kijana mdogo, mtoto mpiga solo.
Wazee wa kazi.
Asante.
Hii ndio timu ambayo imeweza kusimama kuweza kufanya mpaka Khadija Kopa ameamua kukubali kuwa na watoto wake.
Wazee wa kazi.
Si rahisi kumconvince mtu mzima kama huyu ambaye tayari anajulikana duniani, pamoja na mwanae Abubakar Sudi Amigo, mfalme ambaye anasubiri kuvishwa taji rasmi.
Si mchezo, nalelewa kama mtoto mchanga.
Wasubiri vitu vizuri kwa sababu yeye ndo mama yetu sisi katika kampuni yetu, ndo mshauri wetu. Umeona eh? Ndo mama yetu, ndo kila kitu kwa sasa hivi. Hatuwezi kufanya kitu chochote mpaka tumtafute mama Khadija Omar Kopa.
Okay.
Tunafanya nini? Kwa hiyo wasubiri mambo mazuri kupitia katika hii team. Naamini albamu yangu hii hapa muda si mrefu nikiachia, vile vile katika hii team vile vile kuna project ya mama Khadija Kopa nje na bendi yake. Yeah.
Okay, sawa.
Wasubiri mazuri kutoka.
Haya, Bi Khadija Kopa, labda neno moja kwa
Haya.
Mimi naona hivyo wanavyosema kama mziki umelala.
mashabiki.
Sasa nawaambia kama ulolala sio mziki. Ulolala ni wasanii. Kwa hiyo kuna baadhi yao wameamua kuamka. Tumeamua kuamka. Kwa hiyo tutafanya kitu kizuri na watu watasikia na watafurahi.